Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, Paula Kajala ana furaha kubwa sana mtoto wake Amara kutimiza miezi 6 tangia kuzaliwa kwake. Mtoto wake Amara ametimiza nusu mwaka hivi sasa. Basi katika sherehe hiyo ambayo imefanyika huko visiwani Zanzibar ya kusherekea mtoto wake kutimiza nusu mwaka, Paula Kajala ameandika maneno fulani hivi katika Instagram na kuposti ka video fulani akiongea maneno akiwapiga dongo wale wadada ambao wako mjini, wao wanajiita ni wadada wa mjini lakini hawana mtoto mpaka leo, wanahisi labda wakipata mtoto watajikuta wamepoteza pakubwa sana. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau na wala haujachelewa, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, utapata updates na notification yoyote ambayo World Trending TV tutaiposti. Basi kwa kufanya hivyo wewe utakuwa ndio wa kwanza kupata taarifa hiyo. Naam, e bwana, Paula Kajala anasemaje katika mtandao wake wa Instagram katika sherehe ya kusherekea nusu mwaka kwa mtoto wake Amara? Naam, Paula Kajala anasema kwamba nina furaha kubwa sana, ninafurahi sana kama mama mzazi wa mwanangu Amara. She's my princess in this world. Nampenda yeye kuliko watu wengine ukimtoa mama yangu mzazi na mume wangu. Yeye ni penzi langu la kwanza kwangu kwa sasa hivi, na ninafurahi sana kwa kutimiza nusu mwaka. Namwombea Mungu ampe afya njema, lakini pia aje akue kama ninavyotarajia. Naam, lakini Paula Kajala anaongeza na kusema kwamba dada zangu wa mjini, mali, pesa, jina si kitu. Zaa ili baadaye uje uzikwe kwa heshima. Akiwa anamaanisha kwamba ukiwa na mtoto hata siku unakuja unafariki, watu wanakuja wanakuzika kwa heshima kubwa, ama mtoto wako pia atachangia kukutengenezea wewe heshima yako. Lakini sio tu uko unaishiishi hauna mtoto, una jina kubwa, labda pesa unazo na nini, vitu kama hivyo hapo. Lakini Paula Kajala anaongeza na kusema kwamba pesa zako si kila kitu. Unaweza ukawa na pesa lakini usije ukawa na stara. Kwamba ukishakuwa mama una mtoto mmoja ama wawili, inamaanisha lazima na wewe utakuwa mstaarabu, utaanza kustaarabika. Stara yako kama mama ama mdada itakuwa inazidi kukua na watu hawataweza kukuvunjia heshima kutokana tayari wewe umeshakuwa mama. Wanajua kesho na kesho kutwa mtoto wako anakuwa, atakuja ataona mama yake alikuwa ni nani ama anafanya nini. Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanakuvunjia heshima wataanza kukuheshimu kutokana na heshima ya mtoto wako. Mwanao anaweza kukufichia machafu yako yote. Kwa hiyo kuzaa si kupoteza, kuzaa si kukosa akili. Paula Kajala anazidi kuwasisitizia wadada wenzake huko Instagram kwa kuposti picha za mwanae akiwa katika sherehe ya kutimiza nusu mwaka. Lakini kuna picha nyingine ambayo aliiposti Paula Kajala akiwa na mama yake mzazi. Inasemaje? Basi World Trending TV tutakujuza. Ila nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, notification, utapata taarifa na kila kitu. Tutakujuza hapa habari za mastaa wote wa movie, wa music, lakini pia mastaa wa mpira na watu maarufu wote ambao wako wana trendi katika dunia hii, ukiachana na nchi ya Tanzania, lakini barani Afrika na duniani kiujumla. Naam, e bwana, Paula Kajala aliendelea na kusema kwamba mwanangu Amara namwombea akue kama ninavyotamani, kwa sababu nina imani huenda Mungu amenipangia huu ndio uzazi wangu wa kwanza na wa mwisho. Siwezi jua kesho yangu. Maybe ninao uzazi, lakini hapa katikati katika maisha ya mwanadamu hatujui kesho yetu. Naweza nikapatwa na changamoto yoyote ambayo ikaja ikanifungia uzazi wangu ama ikaja ikanifungia kizazi changu. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia huyu mtoto Amara ambaye nampenda kama mboni ya jicho langu. Lakini pia niwasisitize wadada wa mjini, e bana, kaeni mtafute watoto, muda sio rafiki, kuna leo na kesho. Paula Kajala anasema kwamba leo uko hai, kesho umekufa, watu watashindwa kukukumbuka nini umefanya.
Au kipi kitakachowawekea ukumbusho. Lakini still ukimwacha mtoto watu wanajua kuna mtu fulani alikuwepo na huyu ni mwanaye. Lakini pia anasema kwamba kuna leo na kesho, unaweza ukajikuta unapatwa na changamoto ambayo itakusababishia wewe kutokupata uzazi tena, na hapo ndipo utakuja utakumbuka kuna kipindi nilipata chance ya mimi kuja kuwa mama, lakini niliichezea nikajihisi kwamba umri wangu au ruhusu. Hiyo ni hasara kubwa sana unapata. Paula Kajala anaendelea kuwasisitizia wadada wenzake kwamba jamani, tafuteni watoto, msije mkaishishi tu town, kwamba bata zipo muda wowote, saa yoyote unaweza ukaenda ukala bata. Alafu anasema kwamba changamoto ya ujauzito sio kubwa kama changamoto za dunia. Ujauzito unakaa katika tumbo ndani ya miezi 9 tu.